بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea na waqafat katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, البيت النبوي وقفات وتأملات. Na biidhnillah ta'ala katika kikao chetu cha leo tutasoma waqfa wa mwisho, الوقفة الخامسة عشرة، عناية أزواج النبي صلى الله عليه وسلم بضيوفه، kushughulikia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwashughulikia wageni wanaokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال: ومن كريم تعامل زوجاته صلى الله عليه وسلم معه أنهن كن يكرمن الضيف بما فيه من خدمة وطبخ وغيره، وذلك كله محبة فيه صلى الله عليه وسلم. Katika muamala mzuri wa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa walikuwa wakiwakirimu wageni katika kuwatumikia, kuwapikia, kuandalia mazingira na mengineyo, na haya yote wakiyafanya kwa mahaba yao walikuwa nayo juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine yaweza kutokea kuwa yule mume labda pengine ametoka, wakaja wageni nyumbani kwake. Sasa hapa jukumu la mke ni kuwakirimu wageni waliokuja pale kwa ajili ya mume wake. Kwa kama ni kuandalia chakula, atawaandalia kabisa. Si lazima asubiri mume wake atakaporudi ndio wageni wakashughulikiwa, sababu wakati mwingine aweza kuchelewa sana, ikawa wale wageni wamekaa pale na pengine watoka mbali. Kwa hiyo katika hali kama hii walikuwa wakeze Mtume sallam wakiwakirimu wale wageni, na hili walifanya kwa sababu ya mahaba waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakijua kuwa hili jambo litamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. فجاء في حديث لقيط بن صبرة رضي الله عنه أنه قال: لما قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم لم نصادفه في منزله، وصادفنا عائشة رضي الله عنها. Sema tulipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hatukusudufiana na yeye akiwa nyumbani, bimaana hatukukutana na yeye akiwa nyumbani, alikuwa ametoka. Tukifika pale nyumbani kwake alikuwepo Aisha radhiallahu anha mkewe. Faamarat lana bikhaziratin fasuni'at lana wa ataina وأتينا بقناع، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هل أصبتم شيئا أو أمر لكم بشيء؟ قال: قلنا نعم يا رسول الله. Asema tukifika pale kukaandaliwa chakula, kaamrisha chakula kikaandaliwa, na pia tukaletewa bakuli limejaa tende za rutab zile, tukaletewa pale kula. Mtume sallallahu akatokea sisi tukiwa nyumbani kwake, akauliza hal asabtum shay'an ay au umira lakum bi shay'in, mmekula kitu hapa ama kumeamrishwa kitu kiletwe? Je, kuna chochote ambacho mmetanguliziwa hapa kabla ya mimi kufika? Qala qulna na'am ya Rasulullah. Masahaba wakaitikia ndiyo ya Rasulullah, Tumeletewa chakula na chakula. فعائشة رضي الله عنها من حسن كرمها ومحبتها لرسول الله صلى الله عليه وسلم أكرمت ضيوفه قبل أن يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويطلب منها ذلك بنفسه. Tizama hapa Aisha radhiallahu anha kwa ukarimu mzuri aliyokuwa nao na mahaba aliyokuwa nao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwakirimu wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka awakirimu wale wageni. Limaarifatiha radhiyallahu anha ma yuriduhu sallallahu alaihi wasallam wa yurdhihi, kwa sababu Aisha alikuwa yajua jambo gani ambalo Mtume sallama alitaka na jambo gani linalomridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa akalifanya la kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kinyume na ilivyo baadhi ya wanawake, sio wote, kuna baadhi ya wanawake hawapendi wageni katika majumba yao kwa sababu waona ni kazi sasa imekuja. Hata ikiwa yule mgeni pengine mgeni yopata mtu mara moja kwa mwezi ama kwa mwaka mara mbili tatu tu, lakini ile siku atakayokuwa mgeni ndio utajua tabia ya yule mke. Kila aina ya matusi atawatukana watoto, mara wafanyikazi, mara nani, tushaletewa fujo ndani ya nyumba, nini ankuja mgeni, ukaona hana raha kabisa. Asa mpaka wanaume wengine huwa wafikiria mara mbili, Hisham wewe walala sana bwana Hisham, Hisham mwamshe Hisham, Hisham walala sana, njoo kae huku, hicho kiti kama mzee bwana, njoo kae huku. Almuhim, utapata mpaka katika baadhi ya majumba yule mume haleti mgeni nyumbani, yabidi ende akatafute mahali awapeleke wageni wake, kama ni hoteli kama nini. Na alhamdulillah siku hizi tu watu wanstirika, kuna hayo mahoteli, aweza kwenda mtu akawakirimu wageni wake kwenye hoteli. Kwa nini? Kwa kuogopa lile kero ambalo atalipata ndani ya nyumba yake akileta mgeni. Yani basi na yule mgeni akikirimiwa ile yalla bishiqil anfus, ankirimiwa basi wiki nzima itakuwa kumbusho, ona mimi nawafanyia wageni wako hivi, waona mimi nafanyia hivi, waona Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Huu ni wajibu wako wewe juu ya yule mgeni. Ikiwa kweli wamwamini Allah na siku ya mwisho, mkirimu mgeni wako, na mgeni ana haki juu yako. Si masala ya kuwa wewe wafanya fadhila, aslan ni kuwa ni jambo la wajibu juu yako. Kisha juu yake hili jambo la kujengea wewe mahaba baina yako na mume wako. Kwa wale wageni wanapokuja nyumbani ni neema, ni kheri, ni baraka. Na usifikirie yule mgeni atachukua chochote katika riziki yako, ni kile ambacho Allah amemwandikia yeye atakachokula. Kile alichojaliwa na Allah ndio atakula. Ukamwona mume amekwenda kwenye hoteli, pengine labda kile anachokitumia ni kiasi ambacho atanunua ration ya mwezi mzima ya sokoni, ataitumia kwa siku moja kwenye hoteli. Si vibaya mtu siku moja moja akienda kujifurahisha katika hoteli, la basi. Lakini ukapata mume kila akipatwa mgeni, huyo twendeni hotelini, gharama ngapi? Na wageni wakiwa wingi imekuja 10,000 15,000. Ndani ya nyumba yenyewe sokoni peke yake amuli hata shilingi 5,000 mwezi mzima, lakini gharama yake ya siku moja 10,000 15,000 yabidi aipeleke kule. Hii 15,000 usifikirie chochote, hii ya kununua nini? Rahatun nafs, asipate kero. Yuradhi atoe senti zake, lakini apate utulivu wa moyo, asiende nyumbani akapata kero. Makosa makubwa sana. Kuna wanawake wana ulimi mrefu sana, akiletewa mgeni ndani ya nyumba, inna lillahi, yule mume atajuta mpaka iwabakia mnyonge, maskini iwabakia mnyonge, abidi akubali tu, basi nitafanyaje bwana, ataambiwa hili, ataambiwa hili. Si ajabu akalipishwa kwa kuleta wale wageni. Utalipa, nafanya kazi zote hizi bure bure tu hivi ndani ya nyumba yake. Ya ikhwani, hadha hasil fi baadhi albuyut. Haya ni mambo yatokea katika baadhi ya majumba. Watu wakipata mgeni ndio siku hiyo kutakosanwa watu hapo ndani ya nyumba, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka utashangaa. Ndio maana naambia mtu yuradhi nusu ya mshahara wake uende kwa wageni kwa siku moja, lakini si lile kero la yule yuko nyumbani atamkera nalo. Si tabia ya Muislamu. Mwanzo tabia hii mtoka wapi? Wallahi siku hizi watu wamekuwa na tabia ya choyo sana. Yani tarbia, watu wamelelewa kuwa anani, mimi mimi, kila kitu mimi, hafikirii yule mwenzake kabisa, wamelelewa hivyo. Bali watu wameleleka wengine, waliyadhu billah, ameleleka hata kile kizuri cha mwenzake hakipendi, achukia. Na nyote mwakubali wale ambao mliishi katika yani thamaninat na mwanzo wa tisinat mpaka ilipomalizika ile 1919 kadha 1990 ilivyoisha ile, salamu alaikum, jamaa ana flati kubwa, ana jiko hilo kuanzia huku paka kule, ndani kuna vyombo vyanunuliwa kila mwezi. Ile seti ninaiona na ile seti nzuri iko kwenye ofa, seti ile abandikiwa maseti tu, halete mgeni uone kama hiyo seti itatumika. Haifunguliwi huko paka kufe mtu. Lini utatumia? We mwenyewe kanzu zako kiziweka nyumbani, waambia hii ya siku ya Eid, wewe wajuaje nitaishi mpaka siku ya Eid? Mara niflie mbali mimi hata sijaivaa hiyo kanzu yako. Yani ile choyo ile mpaka kitu chake mtu pia akionea ubakhili. Jiko ile lishajazwa, lina gesi, lina nini, yani hakuna kazi siku hizi, button tu tah. Mpaka siku hizi zile gesi inaje washikiribiti yawaka hiyo shawaka. Wataka nini? Kama ni visu vya kukata vya ajabu ajabu siku hizi viko. Kama ni kusaga. Zamani mimi nakumbuka nyanyangu, nakumbuka akisaga bajia zile jiwe kwa jiwe, tabu. Na wafanya kila siku bajia, saga to saga. Leo watu wafanya, leo mtu atia kwenye mashine atoa hivi, hapika basi. Kero nini unleta wageni ndani ya nyumba? Yani baada ya majumba kuwa makubwa na majiko kuwa makubwa, ndio watu wanzidi kuwa wachoyo. Zamani ukienda katika nyumba, wallahi kumewekwa mawe matatu, hakuna mtu atakataa ambaye akumbuka wakati ule. Mawe matatu yamewekwa, moja, mbili, tatu, kumejaa mashizi huko, sikuni zinavotoa watu machozi huko. Na wallahi mtoto wa jirani waje wala wewe enda kwa jirani yako, wala huyu waishi hivi. Watu waishi kwa mahaba na undugu. Ndugu waweza kuwa 10 na wako kwenye chumba kimoja, walala kila mmoja na godoro lake, hakuna maneno wala nini. Leo mpaka ndugu pia angalia, hakubali kulala chumba kimoja na ndugu yake mwingine. Ama kama atalala kama mbaya nchora mpaka hapo usikaribia hapo, hapo usifike hapo. Hii uchoyo huu unatoka wapi jamani? Sasa hii tarbia ndio baadaye paka mgeni akija pia yawa nini? Yawa ni uzito katika nyumba. Sababu amelelewa hivyo katika choyo, waliyadhu billah. Kuna haja watu kujirekebisha. Na mgeni akija nyumbani kwako ni baraka, ni baraka, sababu kile unachokitoa ni sadaka, na Allah azidi kukufungulia, na ni haki ya yule mgeni kumkirimu. Kwa Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa ajua kuwa hili jambo lamfurahisha Mtume sallam, akiwakirimu wageni wa Mtume sallam kabla hajaambiwa, radhiallahu anha. وهذا الكرم والسخاء وحسن التعامل كان مع زهد معيشتها رضي الله عنها في بيتها. Na usifikirie huu karimu kwa Aisha basi alikuwa anacho. Walikuwa katika hali ngumu ya kimaisha na Mtume sallam, hali yao ilikuwa si sahali, na hivyo hivyo ukarimu. Yani akizungumzia Aisha radhiallahu anha ile hali yake, utashangaa na ule ukarimu aliokuwa nao. Kama tahki lana Aisha radhiallahu anha an hayatiha al-yawmiyya, maisha yake ya kila siku anavyoishi Aisha, taqulu ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min khubzi burrin ma'dumin 3 ayamin hatta lahiqa billah. Haijatokea nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Yani wake zake ndani ya nyumba yake kushiba kwa mkate ule wa mtamo, ule mkate ambao una kile cha kutolea kama ni mchuzi ama nini, haijatokea siku tatu mfululizo ameshiba, haijatokea katika maisha yake Mtume sana mpaka kuondoka kwake duniani hakuwahi kushiba siku tatu mfululizo. Wacha kushiba siku tatu mfululizo, sisi twashiba mara tatu kwa siku. Asubuhi twashiba, mtu yuala mpaka hawezi tena, tosha bwana, siwezi tena. Haya, ghada hapo hapo anshiba, ulizo tupike nini lunch. Yani akifikiria ili tumbo lilivyojaa tena kuna lunch kumbe. Lakini huyo huyo mume sasa ngoja nitafikiria, akikaa akishika saa 4 ile tumbo halina kitu, kwa vile mambo mazuri, hanipikie hivi na hivi, lunch yapikwa. Akimaliza haya asha wala nini, jamaa afugwa. Asha anaona iwe nyepesi nyepesi nini, atataja kitu hicho chepesi hicho, ala huyo mara tatu kwa siku ashiba. Mtume sallam haijapita siku tatu mfululizo awe ale mkate angalau na mchuzi, haijatokea hiyo katika maisha ya Mtume mpaka kuondoka kwa Mtume sallam. Hivi ndio Aisha aliishi na alikuwa mkarimu, na hivi ndivyo hao leo wanaoishi na ubakhili juu. Mtu ala mara tatu kwa siku, kisha akija mgeni malalamishi hayo ya ajabu sana. Watu wapi wageni hao? Wewe hueshi. Mwambie hueshi na wageni, kesho tena mgeni mwingine, kesho kutwa tulete mgeni mwingine. Jamaa hii vipi? Malalamishi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wachukue mfano kama huu, ndio ujue ukarimu sikuwa nacho. Ukarimu ni moyo wa mtu. Akiwa mkarimu basi si kwa wingi wa kile alichokuwa nacho, kwa kile ambacho Allah amemjaalia atamkirimu ile mgeni wake bila kujikalifisha. Wajaa fi riwayatin anna Urwata rahimahullah sa'alaha ma kana yu'ayishukum. Urwa radhiyallahu rahimahullah alikuwa akimuuliza Aisha radhiyallahu anha, mlikuwa mkiishi kitu gani mukila kikiweza kuwasukuma maisha? Wallahi hakuna mwanamke leo illa nadiran aweza kuishi haya maisha, hakuna. Sikiliza walikuwa wakiishi vipi. Qalat al-aswadani, vyeusi viwili, at-tamru wal-ma, tulikuwa tukiishi na tende na maji. Jaribu kama siku ya pili mke wa watu, mtoto watu haondoki nyumbani, ati mimi sina kitu na hizi tende na haya maji, tukae tule tende na maji. We takuntia bawasili, una wazimu. Watu waliishi lini kula tende na maji? Utapewa maneno wewe mpaka ukome. Maskini wanatabu majumbani, msione hivi tena. Alafu ameoa mwanamke hana dini, haelewi, kichwa maji. La haula wala quwwata illa billah. Allah yainak. Akiwa anacho atakuwa mtu, akiwa hana kero lishakuja hilo. Usikie ambiwa hivyo. Wewe ushaona mtu yuenda nyumbani kwake ambaye hilo kero laja, aambiwa nkero, lakini akiwa anazo, ana senti nyingi, akija mashallah karibu, kama mfanyikazi wako ukiwa ni bosi wewe, ikiwa siku ya kulipa mshahara ushamwona vile kwa mkuu yuacheka, bosi vipi, afurahi kabisa, ajue leo siku yake. Basi ndio walivyo wengine, si wote lakini wako. Wallahi hadha hasil ya ikhwani. Na mimi kila mfano ninaopiga hapa, naopiga mfano ambao naujua ushatokea, situngi vitu hapa. Ofisi kuu naambia hii hapa, ukiwa na matatizo chukua kiti kaa hapa, eleza. Siku moja utaisikia kwenye darasa, sikutaji, usijali, lakini utakuwa ibratan. Manake lazima watengenezwe hawa, watengenezwe. Hawataki waache, wakisikia maneno do mimi huyo huyo mimi, he wewe hutaki kukirimu wageni, bakhili. Mume maskini mkarimu, atamani kumkirimu mgeni wake, lakini akimleta sisi wenyewe tu ala sijui nini na nini, kumbe yuala huyo mwanamke huko nyumbani wala kiasi cha kuwa Kama anavyosema yule mmoja, Mtume sallam alikuwa akisema rifqan bil qawarir, sababu walikuwa kama chupa wale wanawake wakati ule, kama glass. Taratibuni bwana, usije ukaivunja ile glass. Lakini leo rifqan bil baramil. Wajua barmil, pipa limeshiba kisawa sawa, kisha huyu huyu akwambia hakuna kitu ndani ya nyumba, barmil. Wacha. Allahu musta'an. وقالت في وصف فراشه صلى الله عليه وسلم، عائشة akieleza tandiko la Mtume sallam, sikiliza tandiko la Mtume Muhammad sallam. Kana firashu Rasulillahi sallam min adamin, ilikuwa tandiko la Mtume sallam la ngozi. Unajua ngozi kama ngozi ya ng'ombe hivi ama ngozi ya ngamia ile, sio? Kisha yatengezwa kama godoro, sasa ndio godoro. Kisha katikati wahashwuhu min lifin. Lif ni kile kinachopatikana katika shina la mtende, kama mfano wa ndifu zile zinazotokea ndani zile, kama ndifu sio ndani ya shina la mtende, zile ndo zimechimbwa chimbwa katika ule mtende, zikatiwa katikati ya ngozi, zikashonwa, ndio godoro la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio godoro. Lala kwenye 6x6 na ushukuru. Wallahi lala kwenye 6x6 na ushukuru. Mimi naona ifanicha tuibadilishe ya zamani. Mume wangu hawa wajua watakafanya nini kama huyo? Mwambie hana, ibadilishe, itoe sadaka kwa maskini, kisha weke godoro chini. Siku ya pili godoro chini. Waionaje fanicha hii? Ah, mimi nakwambia ndo utashukuru hapa. Utalala chini kama miezi miwili mitatu hivi, ufanye adabu. Wewe ushukuru neema za Allah alizo. Wewe angalia, huu ni Mtume Muhammad sallam alala kwenye godoro la ngozi, ndani yake kumetiwa ndifu za mtende, ndifu ndani. Fayuathiru ala jambi Rasul sallam, akilala akiamka alama kwenye ubavu wa Mtume sallam kila siku. Mimi na wewe nani tusoshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa? Wallahi sisi tuishi maisha mazuri akhi. Mtu aje kukwambia mimi tabu, si wewe wajua tabu. Hebu ketini msome muone watu waliishi vipi jamani. Watu walipata tabu katika, wala hili halikuhesabiwa ni tabu, ni katika maisha yao walikuwa wakiishi hivi. Lakini kwa kuwa nyinyi hamjaona tabu, kuna watu hawajaona tabu, ndio maana kitu kidogo walalamika, kitu kidogo. Na kuna watu wana tabu, wallahi kuna watu wana tabu ile kikweli, na ye mwenyewe yuko kwenye ile tabu haoni kama ni tabu. Wewe ndio umuonea tabu tu, ukimwangalia una huyu apata tabu maskini, lakini mwenyewe maisha yake amezoea. Wewe ambaye umezoea starehe, wewe ndio waona kwenda kule ni tabu. Sasa haya ndio alikuwa maisha ya Mtume sallam. Kuna lafta hapa nzuri ameileta, sema laysa min husni taamuli, si katika muamala mzuri, wala min almawaddati, wala si katika mahaba, wala min alwafa, wala si katika kutekeleza ile ahadi baina ya mume na mke, mufaraqati zawj li zawjiha li dhiqi halihi au qillati ma yamlik, mke akamgura mume wake akataka kuachwa kwa sababu ya hali yake duni. Twapata tabu bwana, twaishi na tabu, maisha gani? Wachana naye tena, apate na wengine mwambia wachana naye bwana, hana kitu yule. Kwa kuwa maisha yake ni duni, amwacha. Na wallahi haya leo mara ngapi yatokea sana. Pengine yule mume alikuwa katika hali nzuri, mara akapata mtihani, akaonjwa na mtihani, ghafla amekuwa hana uwezo ule alikuwa nao kabla. Si hana uwezo kabisa, hana tu vitu fulani hivi hana katika nyumba. Khalas, mpeleke kwetu, kwani wafikiria wanashindwa kunilisha wale hivi. Maneno yasoisha na nyumba. Si katika tabia njema, ni uovu huu. Na wewe nenda utaona Allah atakavyokulipa, sababu walipo kulingana na amali yako. Aljazau min jinsi al-amal. Ukitenda wema utalipwa wema, ukitenda uovu utaupata uovu wako. Afadhali niondoke, niondoke, kelele kelele, huyo anaondoka. Haya, unkwenda kule uwachwa, umekwenda kwenu, wabeheneka, huna mume, na pengine uje uolewe na jambazi. Sasa pigwe makofi kweli kweli wewe. Usafadhali yule maskini alikuwa mpole.
Afadhali yule kula makofi kisawasawa kwa huyo mwingine unaona anacho. Ile heshima alikuwa akikuheshimu yule usipate. Na si ajabu yule mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie. Ghafla tu waje kumuona amefungukiwa, ukaanza kuuma vidole vya majuto. Laiti ningebaki ningefanya subra, ningefanya hivi. Kindo hali ilivyo, yawa hivyo. Kwa si katika muamala mzuri. Walaysa min as-sawabi at-tanghis ala ar-rajuli bikathrati at-talabat, na si sawa kumfanyia maisha yake ya dhiki mume kwa kutaka mambo mingi, nataka hiki nataka hiki. Kuna wengine apewa kila kitu, wala anala wanu anano, walala vizuri na lala mahali pazuri, nini hii iko hii iko. Lakini ikitokea harusi tu, mume wangu nunulie nguo ya harusi, sawa, nishakununulia. Mara mwezi unaokuja mimi repeat nguo. Unasikia maneno, mimi repeat nguo ile ile ndo niivae tena, sikubali mimi, utanunulia nguo. Sijuzi na hizo nguo zisikie hizo, usifikirie madera. Hizo zauzwa kama 15,000 20, na wengine wapanda mpaka elfu sijui ngapi. Kuna kisa kimetokea hapa Mombasa, mama ukaenda kanunua nguo sijui elfu ngapi, 20,000 sijui 25,000. Akifika mwana mwingine pia anao kama yake. Kisha yule mwenzake ambaye naipata Kongowea. La ilaha illa Allah. Wajua wapenda libasu shuhra, atakaonekane hakuna kama kumbe apatikana Kongowea tu, ankoniwa. Watamani ardhi ipasuke. Lakini ndio stahili, sio stahili, sio hata kujitia kwenye gharama na kujisifu tu na kujiona na kumtia dhiki yule mume maskini. Mume huingia katika madeni wengine, ile dhiki ile achukua ama deni mpaka akipiga hesabu ule mshahara ukiingia wote watoka, mtakula nini? Ndio muona wanaume wengine watembea barabarani wanazungumza peke yao, sio enda wazimu na akili zao, wala hawafanyi tasbih. Ni matatizo yake azungumza nayo nyumbani. Mtafanya nini jamani? Saa nyingine waweza ukamwapeleka gari wamwona mtu katikati ya barabara yuatembea mpiga hey, washtuka. Jamani, watu akili ziko mbali, akili ziko mbali. Maanake akifika ndani ya nyumba tu, akifungua nyumba anziwa, wajua chumvi ishakwisha, rudi utokako kalete chumvi. He wallah bana. Akirudi hivi nasahau kukwambia pia mtele ungusha pia sijui mbali na nguo ya harusi adaiwa. Haula wala quwwata illa billah. Watu wengine waishi namna hiyo. Kwa sio sawa pia kwa mwanamke kutaka mambo mingi zaidi ya uwezo wa yule mume wake, makosa makubwa. Usiangalie wanawake wenzako waishi vipi kisha wewe ukataka kuishi kama wao. Hapa ndio kwenye matatizo. Hili ndio linaloharibu katika nyumba nyingi sana. Mbona yule anacho mimi sina? Umuona fulani ana hiki, mbona mimi sina? Watu wako tofauti. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Allah ndio aliyegawa huo mgao. Wewe shukuru na kile Allah alichokugawia. Lazima hiyo ya kumsukuma mume wako katika dhiki ya nini? Qala wallati la yatahammaluha kahiluhu, usije ukambebesha mume wako kile ambacho hawezi kukibeba katika mabega yake, hawezi. Walaysat ladayhi alqudratu alaiha, hana ule uwezo wa kuweza kukufanyia hayo mambo wewe wataka. Famin husni taamuli zawjati ma'a zawjiha as-sabru ala shadhafi al-aishi. Katika muamala mzuri wa mke na mume wake ni kuwa asubiri hali nzito anaokuwa nayo, hata kama maisha ni magumu awe na subra, afanye subra. Maadamu yule mume si mtu mfarrit, yani siku eti wataka wewe wamuona asubuhi watoka tafuta, lakini Allah hajajalia ule uwezo mkubwa hana, apata kitu kidogo yuaja, pengine hujui wewe ametukanwa huko, amesukumwa, amefanywa nini, maskini amekwenda kutafuta. Wengine ni mtu hamali, yenda Kongowea pale abeba mzigo akisaidia watu kwa ajili ya familia yake na watoto wake nyumbani. Kisha mtu kama huyo ampata tabu yote hiyo, akirudi nyumbani apewa maneno kama hivi, kumbe kule yule mume ashatukanwa, ashaambiwa mwizi, ashaambiwa hivi. Subra kwa ajili ya mke na watoto nyumbani. Kisha aje nyumbani maskini amebeba mboga, ndio ulokuja nayo hii, ambeba mboga na tomato, mbona hakuna nyama hapo ndani? La ilaha illa Allah. Basi si uangalia mpata tabu gani mpaka apata hicho tu. Fanya subra.
Yuwafanya bidii, lakini Allah amemwandikia hivyo. Kwa fanya subra. Na ndio ikiwa hana dini yule mume, unaona hawa kufaru, mtu anayefanya shughuli kama zile, kisha akija nyumbani amekuja na mkate, Akienda chooni kuoga, akirudi yule mtoto wake vile anandaa amepiga mkate mzima, anakula makonde huyo. Hatajuta. Makonde kweli kweli. Kwa nini? Apata tabu zote. Tabu zote mpata, alafu tena basi apewe na maneno. Ndio nyinyi mwasikia saa nyingine kwenye habari, mume amemkata kata mapanga mke wake, mkono kando. Ni haya jamani. Ama hamjasikia nyinyi katika habari mara ngapi kwenye magazeti na nini wasikia mume amekata kata mapanga familia yake nzima? Atapata tabu, alafu juu yake na maneno juu, na hana dini sasa ya kumuongoza. Alhamdulillah, sisi yani mtu akifikia ya Allah bana, tasubiri, kuna janna kesho. Salamun alaikum bima sabartum. Yaweza kuwa huyu ndio sababu wewe kwenda peponi kwa subra yako. Fanya subra. Wafanya subra tu, ya Allah tushazaa tena nini tena, ya nini, tuendelee tu maisha. Lakini kuna wale wasiokuwa na dini ndio haya mwasikia. Mkiasikia ujue sababu ni hizi. Maneno maneno ya kijinga kijinga ndani ya nyumba hapo. Na mimi nimepata tabu yote ile. Watu mwisho uminyana ndani ya nyumba, familia zikavunjika. Wallahu almusta'an. Wa hadha ma kanat taf'aluhu ummahatul mu'minin. Ummahatul mu'minin walikuwa wakikaa katika hali kama hii ya kuheshimu Mtume sallam, alikuwa akimheshimu pamoja na kuwa maisha ni haya al-aswadani, bali wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aamka katika nyumba yake auliza kuna chakuliwa hakuna, idhan ana saim, mimi leo nafunga. Ushawahi hata siku moja? Kwa mfano naamka nyumbani kwako wamuuliza mkeo, leo kuna kitu leo? Kikweli si ati hakuna kitu, atakwambia bado sijapika, lakini nitakupikia nini? Utaambiwa hivyo. Wachagua bwana. Lakini wewe fikiria siku moja kikweli hakuna kitu ndani ya nyumba. Mwanzo utakuwa ujue kama kuna kitu katika nyumba. Hizo kelele ambazo zitakuwa zinitangulia huko nyuma, wewe wajua kama hakuna kitu. Mtume sallam hajui kama kuna kitu, auliza kuna kitu. Wajua jawabu litakuwa nini? Manake unkileta hicho kitu, unleta kitu hapa, taulize wewe, tunkaa hapa ndaa tupu na nini, maneno utapewa, kisha sema basi mimi nimeamua kufunga. Ehe, wewe utafunga na sisi tufendaa hapa ndani, mimi sifungi baba, tena nakupa habari. We ya Rabbi, hizi tarbia hizi mbaya. Leo najua habari itakuwa umeshambulia sana kina mama, lakini ndio yaelekea nyinyi haya, kama vile siku nyingine yaelekea kina baba. Haya leo yaelekea kwenu. Bado kuna mbele huku maudhui ya almashakil walhulul. Huko kwenye mashakil huku bado kuna mambo makubwa. Haya naona wakati umesonga, sijayamaliza haya leo, sijayamaliza. Nataka tuje tuzungumzie insha Allah taala ile hali duni aliyokuwa akiishi nayo Mtume sallam ya kidunia, na heshima waliokuwa nao wake zake kwa Mtume sallam, na namna walivyokuwa na subra katika maisha mazito walikuwa wakiishi wakeze Mtume sallam, ummahatul mu'minin. Usitupigie kelele bwana, wewe huwezi kuwa mbora kuliko Aisha hata ukafanya nini, radhiyallahu anha. Yule ni ummul mu'minin, na wengineo katika wakeze wa Mtume sallam, ummahatul mu'minin radhiyallahu anhunna, na walikuwa wakiishi katika hali kama hii na Mtume sallam. Na wallahi hakuna nyumba zilikuwa na raha kama nyumba za Mtume sallam, hakuna, wala haijatokea wala haitatokea nyumba ambazo watu walikuwa wakiishi kwa raha na utulivu kama nyumba za Mtume sallam. Utatuambia nini leo ambacho hakikupita huko nyuma? Ndio nawaambia kama ni tabu, watu hawajaona tabu. Mtu ala mara tatu bwana sema na tabu bwana, wewe usishukuru bwana. Soma, ukisoma utafahamu kumbe kuna watu walipita katika hali nzito na maisha yalikuwa mazuri tu. Kwa sababu maisha mazuri si masala ya kuwa wewe wala chakula fulani na chakula fulani. La. Maisha mazuri yako katika wewe kujifunga na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakitoka nje tu ndio yale matatizo mnayoyaona leo katika mujtamaa wetu. Talaka zimekuwa nyingi, balaa zimekuwa nyingi. Ikiwa ni mtoto wa kiume hakusoma chochote, na mimi huambia mara nyingine akina mama, akija mtu kugota mlango Nitaka kuoa bwana, sio usiruke bahati yake nkuja nana nikwambia bahati wewe jua. Msirudishe bahati yake, kila inayokuja mbahati. Wajuaje ilokuja ni adhabu ama mbahati? Wewe wajuaje? Hebu muulize yule mtoto wa kiume, hebu niambie wewe haki tatu za mke nitajie. Kisheria nitajie haki tatu za mke. Kwenda tena na fimbo, nenda kasome. We hujui haki za mke. Na upande mwingine we unayetaka kwenda kuoa pia yule mke aulizwe, wajua haki za mume wako ni nini wewe? Si kwenda kule na ulimi mrefu kama nyoka. Wajua haki za mume ni nini? Ikiwa ajue kasome. Hii ndio balaa ambayo tunao leo katika mujtamaa. Upande wa mume hajui haki za mke wake na mke hajui haki za mume wake ni nini. Wataishi vipi hawa watu wakati hakuna mtu yojua mipaka ya mwenzake? Hii italeta tabu. Ndio maana haya tuyaona katika nyumba yoyote yenye furaha. Ndani ya nyumba hiyo ujue wameambatana sheria ya Allah. Na nyumba yoyote ambayo kuna balaa ndani yake, ukichunguza utakuta kuwa kumekhalifiwa sheria ya Allah. Mupende msipende, wachekeni tulab ilmu. Ukiona yule aenda kutafuta, aenda kukaa msikitini tu kutafuta, basi ujue yeye aishi na raha huyo, aishi na raha. Na talib ilm akimwacha mke wake, usiende kumuoa, utajuta. Unaweza kusema nini? Kuna msemo Waswahili husema usioe mtalaka wa shekhe. Ikiwa yule shekhe afuata dini sawa sawa, kisha ikafikia mpaka kamwacha yule mke, ujue kuna balaa pale limepita, si la kawaida. Mtu talib ilm kikweli, yani si wacha wale warongo warongo wajifanya talib ilm kumbe na vituko vyake. Mtu ansimama sawa sawa hivi, kisha ujue pale kuna mtihani, wewe huwezi, wewe hutouweza, sababu ikafikia mpaka watu wamewachana, kumepita balaa pale. Sasa wewe nenda, ndio utakuwa wale malizia waozeshwa kama wasema nimekubali kubeba matatizo yangu nikayatie ndani ya nyumba yangu yantoe roho yangu. Ndio wakubali kuoa hivyo. Wabeba matatizo yako upeleke kwenye nyumba yako yakakutoe roho yako. Subiri huko. Lazima upande wa watoto wa kiume, upande wa watoto wa kike wasome, kila mmoja ajue haki ya mwenzake. Hawa ndio watakapoingia ndani ya nyumba kwa uwezo wa Allah watakuwa na masikilizano baina yao, sababu kila mtu ajua haki yake. Na ikiwa kumetokea mzozo wote, kila mtu ajua amekosea wapi, ajua hapa umekosea, hii ni haki ya huyu, wewe hujaitekeleza, na wewe huyu, hii ni haki ya huyu, wewe hujaitekeleza. Hili jambo ni muhimu sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.